Akizungumza mara baada ya zoezi la usafi, mbunge wa jimbo la Wete Amur Sefu Abdalla amewataka wajasiriamali wa soko hilo kutunza miundombinu ambayo imewekwa na serikali pamoja na kudumisha usafi, huku akiahidi kuzitatua kero zinazokabili soko hilo pamoja na chuo cha afya Pemba School of Health.
Tunakwenda kufanya kile ambacho tulichotumwa na wananchi na walichotuomba na walichotuwasilishia katika uongozi wetu ambao tutakaa ndani ya miaka 5 hii. Kwa hiyo niahidi kwanza, shule hii mmetoa maombi kwenda kuja bungeni, kwanza karibuni bungeni. Muda wowote nipo karibu na nyinyi, nipo tayari kushirikiana na chuo hichi kwa sababu kwanza kimetupa heshima katika jimbo la Wete kwamba jamani, soko hili ni la serikali, lakini si la serikali, hili soko ni la wananchi. Ombi langu ni nini? Kitu chochote baba anajenga alafu anakuachia mtoto utunze ukiendeleze kwa ajili ya watoto wako waje wakikuta. Wanaomba hasa hususan uongozi wa soko kutambua hili soko sio la serikali, ni lenu. Serikali kazi kusimamia. Kwa hiyo naombeni mlitunze soko hili ili vizazi vyetu vya baadaye vije vikute haya matunda ambayo nyinyi mmewaachia. Kwa sababu hata hii amani tuliona leo ni wazee wetu walitengenezea.
Mapema mkurugenzi wa baraza la mji Wete Shuena Hamad Ali amewataka wafanya biashara wa soko hilo kutoa mashirikiano kwa baraza la mji katika kuendeleza usafi, huku mwenyekiti wa baraza la mji Wete Hassan Hamadi ambaye pia ni diwani wa wadi ya Kiuyu jimbo la Kojani amesema.
Inafikia mtu anachukua tenga lake la taka anaweka uchafu wake kwenye eneo lake ambalo eneo hilo mfanyakazi wangu halifiki kwenye kulisafisha. Lakini ukiingia kwenye tenga hilo, ukiingia kwenye eneo hilo unakuta hadi mafunza. Lakini mfanyakazi wangu yupo anasafisha, lakini hawezi kufika kwenye eneo lake lile kwa sababu pana biashara zake. Tutoe mashirikiano na wafanyakazi wa baraza la mji, lakini pia tutoe mashirikiano kwenye usafi wa pamoja. Inasikitisha, tunafanya usafi wa pamoja Jumamosi, lakini wenzetu wanaendelea na shughuli zao.
Kitu cha mwanzo katika suala la afya, bila usafi hakuna afya. Tunasisitiza wanafunzi msome sana, mjitahidi ili mje kuwa madaktari wetu wa baadaye.
Kwa upande wake, rais mstaafu wa chuo cha Pemba School of Health Martin Peter Shija ametumia nafasi ya kuasa wananchi wa Pemba kukitumia chuo hicho wakati wanapotaka kujifunza elimu inayohusiana na afya ili kuepuka gharama ya kutoka nje ya kisiwa cha Pemba.
Unguja na maeneo mengine. Tuambie hapa Pemba pana chuo cha afya na hiki chuo kinapatikana mazingira yetu. Kwa hiyo itawasaidia hata wananchi kutokutumia fedha nyingi kupeleka watu kwenda nje huko kusoma.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.